Imani hii, hivi nitaweza kuomba hapa chini ulimwenguni kurithi furaha, kurithi furaha. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hiki cha maombi nitakuwa pamoja na mchungaji Kenneth Sangawe ambaye tutashirikiana katika kuomba kwa pamoja, pamoja na sisi sote tulioko hapa. Ninajua kuna wale wanaotutazama live Mahubiri TV. Kipindi kilichoko mbele yako kinasema Na Tuombe Tena. Ungana nasi katika maombi haya ambayo tunakwenda kuyafanya. Omba pamoja na sisi, leta haja zako, sema mambo yako kwa Bwana kwa sababu anayasikia. Fuatilia kwa makini, kwa sababu ni katika vipindi kama hivi Mungu huonekana kwa watu wake. Mungu huonekana kwa watu wake. Ninaomba niseme huu wimbo tuliomaliza kuuimba unavyosema. Mara nyingi huwa tunauimba, lakini maneno yake yaingie yaishi katika mioyo yetu, ni lazima ni useme. Anasema, nataka imani hii. Ipi imani hiyo ambayo mimi ninaitaka? Anasema imani imara ambayo haitetemi kitu chochote wakati wa shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa shida imani zetu zinatikiswa. Na ukitaka kujua imani yako unamtegemea Mungu kwa kiasi gani, subiri nyakati za shida zifanye nini? Zitokee. Huyu anasema nyakati za shida, wakati wa shida unaponikuta, nataka imani hii imara ambayo haitafanya nini wapendwa? Haitetemeki. Haitetemeki. Fungu la pili anasema imani hiyo ni isiyonung'unika. Ni imani isiyofanya nini wapendwa? Imani isiyofanya nini? Isiyonung'unika, huzuni wala taabu. Ukiwa kwenye huzuni, imani hii haikutaki unung'unike. Ukiwa kwenye taabu, eti imani hii haitaki unung'unike. Anasema lakini katika saa ya matata humwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa saa ya matata, imani hii humwamini Mungu. Ni imani inayong'aa katika tufani. Hii imani si ya kawaida, ni imani inayong'aa katika tufani, alafu isiyoogopa giza. Unajua giza analolizungumzia, tungekuwa tukisoma Biblia, giza angezungumzia ni mambo yote ambayo wewe huyafahamu, yamefichwa kwako, huyaelewi, lakini yanatokea na yanakupata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapozungumzia giza, anazungumzia pia wakati nuru haipo. Nuru maana yake ni nini? Anasema ni kweli, neno lako ndiyo taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Anasema hii imani itamtegemea Mungu hata katika nyakati za mambo yanayotokea kwenye maisha ambayo hatuyaelewi. Mungu anasema hiyo imani itaendelea kumtegemea Mungu wakati wa giza, wala shida wala njaa na hatari, njaa na hatari, imani hii haitamwacha Mungu, itaendelea kusimama imara ikimtegemea nani wapendwa? Mungu aliye hai. Imani hii haiogopi dunia kudharauliwa. Kudharau kwake, haiangushwi na hila na uongo. Hii imani wapendwa, sikiliza hili, haiangushwi na dhambi na ogofyo. Unajua, kwa asili Kwa asili imani zetu, mtu anapojikuta kwamba yeye ni mkosaji au kuna kahali fulani kadhambi ambayo anaona ameitenda, mara nyingi tunafiki ogofyo, hofu, kuogopa kunatokea na hatia, kiasi cha kwamba katika nyakati hizi watu wanatetereka katika kumwamini Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani hii tunayoizungumzia hata katika dhambi, ni kweli anasema nimeanguka dhambini, lakini ninamwamini Mungu atakayeniinua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wimbo huu unavyojaribu kutuelekeza hapa. Sasa kitabu hiki cha Kuishi kwa Imani, ukurasa wa 78, anazungumza maneno yenye nguvu sana kwetu sisi wote tulioko hapa. Wapendwa, karatasi zinagawiwa, na kama una jambo la kuombea, naomba muombe. Ninatamani hili, ninatamani hili. Kipindi kilichoko mbele yetu, kila aliyeko kule nje aingie ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyeko nje afanye nini? Aingie ndani, kwa sababu kuna mambo makubwa Mungu anakwenda kuyatenda. Karatasi zinagawiwa sasa hivi ili muandike maombi yenu. Mtazamaji Mahubiri TV, andika ombi lako kwa imani moyoni mwako, kwa sababu Yesu analisoma. Na wakati wa kuleta maombi yetu katika boksi hili, anayemtazama Mahubiri TV, na wewe peleka ombi lako miguuni kwa Yesu, kwa sababu litajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wapendwa, anasema hivi, Mungu amekupatia ahadi kubwa na za thamani, lakini kamwe huwezi kujua utimilifu wake kupitia matendo ya mwili wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa ahadi za nini jamani? Kubwa na za thamani, ambazo katika mwili huu huwezi kuzifahamu zote. Huwezi kuzifahamu zote katika mwili huu. Ahadi zilizonenwa na Ibrahimu kwa Ibrahimu na kwa wazao wake, na ni pale tu unapokuwa na imani ndipo utakuwa mzao wa Ibrahimu. Katika mwili umefungwa katika utu wa kale, asili ya dhambi ambayo sio na haiwezi kutii sheria ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kuwa wa Kristo ukienenda katika mwili, lakini unaweza kuwa wa Kristo kwa kusulubiwa pamoja naye. Unaweza kukutana naye na kuupanga na kuungana pamoja naye msalabani, katika Wagalatia 2 fungu la 20, msalabani tu utu wako wa kale, mume wako wa kwanza anasulubiwa na kufa, na ndipo unaweza kuolewa na mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Warumi 7 fungu lile la 4. Nataka unisikilize kitu hiki wapendwa. Nimeuimba huu wimbo kwa makusudi. Binafsi kuna jambo ambalo Mungu amenifundisha kwa namna ya pekee ambalo awali sikuelewa, lakini baadaye nilimuelewa Mungu kwa namna ya pekee sana. Naomba unisikilize vizuri sana kwa makini. Jamani, niseme hivi, Mungu anaongea na sisi kwa njia mbalimbali. Hata sasa katika maombi yetu Mungu anaongea na mtu. Hata sasa Mungu anaongea na nani jamani? Anaongea na mtu. Jumamosi mbili zilizopita nafikiri, tukiwa tumemaliza ibada na nimerudi nyumbani mida ya saa 3, giza limeingia, nikawa na wageni ambao walipaswa kusafiri Jumapili. Nikaamka mapema ili niende kukata tiketi Shabiby asubuhi waondoke kwenda Arusha wale wageni. Nikawa na mke wangu, nikawa na watoto wote, kwa sababu tuko kwenye gari na hatutumii nauli na mafuta ni yale yale, sema tu kamda kameenda. Sasa basi twendeni tukakate tiketi tutarudi nyumbani.
Tulipofika kwenye yale mataa pale ya hiyo njia ya kwenda kwa waziri, mnaifahamu hayo mataa yako hapa. Tukasimama hapo, na tulipokuwa tumesimama, dereva mmoja aliyekuwa anaendesha fuso akaja kwa spidi, akajitahidi kutukwepa, lakini hakufanikiwa kabisa kabisa. Kwa hiyo akatugonga upande wa kushoto na gari yetu ikasukumwa ikaenda mbele. Taa ya upande wa kushoto ikapata shida. Unafahamu gari ikiwa imegongwa. Niliposikia kile kishindo moyoni nikamwambia Yesu, umeruhusu hili, una makusudi. Mimi naona giza, sielewi la kufanya, sielewi kwa nini, lakini roho kibinadamu inaniuma, kwa sababu hapa nakwenda kutumia gharama ambazo mfukoni sina. Lakini nikamwambia Mungu, wewe umetenda hili, una makusudi. Sasa timiza makusudi yako upesi, unirudishie amani yangu ya moyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilijifunza hili na limekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Kila tatizo, kila changamoto, nina tabia ya kumuuliza Mungu kwamba maana yake hili nalo ni nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namuuliza Mungu kwamba maana yake hili nalo ni nini? Sasa baadaye yule bwana aliyenigonga, trafiki walikuja, tukaongea, nikamwambia mimi sihitaji kesi, nahitaji tu anisaidie turejeshe katika hali ya usalama hii gari. Yule aliyenigonga akaniambia, baadaye nikajitambulisha, bwana mimi ni mchungaji, kwa hiyo sihitaji kesi. Yaani wewe waweza kuwa kesho mshiriki kanisani kwangu, si ndivyo kweli? Na inawezekana nasikiliza na sasa hivi huyo dereva huyo, yawezekana kesho akaja akawa mshiriki kanisani kwangu, alafu na mimi nimefanya naye kesi mpaka tumeenda mpaka na mahakamani. Unajua, moja ya kazi zetu sisi wachungaji, sisi ni kutoa huduma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kutoa nini? Huduma. Kwa hiyo hatuangalii faida zaidi, tunaangalia kitu gani? Huduma. Kwa hiyo hata unapokutwa na matatizo yaliyo nje ya uwezo wako, moyoni ninaanza kuwaza sasa, Yesu, hapa nako nahudumia nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baadaye yule bwana tulipokuwa tukianza kuongea naye akaniambia maneno haya. Akaniambia, mchungaji, kaka yangu alipata ajali mbaya ya pikipiki, akavunjika taya na alipata fractions nyingi nyingi nyingine kwenye mwili. Walimpeleka hospitali akalazwa Benjamin kwa muda wa wiki 3 hajitambui. Akapata unafuu, akili zikaanza kurudi, akaanza kujitambua. Ndipo akamwanzishia matibabu hayo ambayo walikuwa wanampatia, na amelala kitandani katika hali hiyo ya matibabu kwa muda wa miezi 3. Hapa napoongea na wewe hivi, nikiwa maeneo fulani wamenipigia simu, na ndio aliruhusiwa kutoka hospitali na amekuja nyumbani. Lakini nyumbani amepiga simu ananiambia ana hali mbaya tumboni, anaisikia haielewi, anatamani akimbizwe hospitali haraka. Kwa hiyo nilikuwa ninaendesha na pressure, kila anayempigia simu nione anaweza akanisaidia kumchukua kaka yangu nyumbani amkimbize hospitali. Hakuna msaada, kila mahali milango imefunga. Na hata ili tukio linalonipata hapa ninashangaa maana yake ni nini, kwa sababu hata fedha za kumtibu huyo mgonjwa sina. Sina fedha za kutibu huyo mgonjwa. Lakini sasa hapa anapaswa kutengeneza gari ya mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Nikamwambia hakuna shida, tuliongea tukamalizana vizuri. Usiku nikampigia simu. Nilipoona apokee nikamtumia ujumbe. Nikamwambia kwa sababu umenieleza mambo ya ndugu yako nitamuombea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa sababu nitamwombea, Mungu atatenda. Kwa hiyo katika hali ya kunigonga, anasema ubongo alifikiri amekanyaga breki, kumbe ndio ameachia nini? Breki. Na ni kwenye mataa magari yamesimama, na amenigonga kwa nyuma. Anakimbia apate kumkimbiza kaka yake hospitalini. Baada ya hapo maneno hayo yalikaa kwenye ubongo wangu usiku kucha. Nikamwambia Mungu hivi, sikiliza, sikiliza hili ombi. Nikamwambia Mungu, hivi kweli ndivyo ulivyoamua kutenda hivi? Yaani utaruhusu mtu aje kunigonga kwa nyuma anisababishie hasara ili nimuombee? Wewe ni Mungu wa ajabu sana. Yaani ukaona eti hiyo ndio njia ya kunisimamisha na kumwombea huyu mtu. Wewe ni Mungu na hekima zako na maarifa yako hayachunguziki. Usiku ule nilikuwa nikimwombea, nilipiga magoti nikaomba. Mke wangu akiwa amelala, nikimtazama mke wangu amelala, lakini moyoni ninamwambia Mungu, Mungu, ulimsimamisha huyu mtu kwa ajali akanigonga na kunitia hasara ili nimwombee mgonjwa wake na akapone. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyomaliza kuomba usiku ule, asubuhi ananipigia simu, ananiambia, mchungaji, tulifika hospitali akapimwa, wakashangaa kuona spidi ya uponyaji inayotokea katika mwili wake, na walisema hata tumboni hawakuona shida yoyote, waliona ni mchafuko wa tumbo, lakini maumivu aliyokuwa nayo ni sawasawa na vidonda viko ndani vinavyotaka kutibiwa. Lakini maumivu yale Bwana anasema ni mchafuko wa tumbo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuhitaji anatumia njia zozote. Sasa angelikuwa ni Mkristo wa leo, aliposikia tu shindwa shetani. Sio kila jambo linalokupata, shida inayokupata na mateso na majaribu unayokutana nayo kwenye maisha yako yameletwa na shetani. Kuna mengine ni Mungu anaruhusu ili kutenda yaliyo mapenzi yake. Na kwa changamoto yako kuna mtu anaokolewa. Hili wetu wengi hawajui. Ngojeni niwaambie wapendwa, unaweza ukakutana na changamoto kwenye ndoa, lakini Mungu anampika mtu, anamwandaa kumwokoa. Lakini wewe zimekufika hapa, zinakufunika. Lakini Mungu anasema hakuna njia nyingine ya kumwokoa huyu mtu isipokuwa ni tatizo hili. Ngoja liende tena limchome moyoni, asikie maumivu mpaka kwenye mifupa yake, alafu ndipo niingilie kati, ndipo mtu huyu ataelewa kwamba ni mimi Mungu niliyeumba mbingu na nchi ninayeyashikilia maisha yake. Hivi kama Mungu anaweza kunisimamisha kwa ajali ili nimwombee mtu wake, alafu baada ya hapo mimi naenda kutengeneza nini? Gari. Na wiki hiyo nilikuwa bize sana, na hakuna wiki niliyowahi kuchoka kama hiyo, kwa sababu ninaamka mapema, ninakimbia kutoa huduma kule Nara, shule ya Ben Carson. Ninarudi hata sijapumzika vizuri, naanza safari ya kupanda daladala ili niwahi kabisa la Chang'ombe kutoa huduma tena. Nikirudi nyumbani ni saa 3 na madakika hoi, nalala. Asubuhi ratiba ni ile ile kwa muda wa siku ngapi? Siku mbili. Tisa. Nikawa nasubiria gari la kunirudisha mjini. Jua ni kali, nimechoka, nina kiu. Unaona magari yanapita hivi. Moyoni nikamwambia Mungu, Mungu, huna mtu yeyote anayeweza kunisaidia kunipa lifti anisogeze mjini? Hakuna. Nikachukua bodaboda, nikalipa nauli Nara mpaka mjini. Rrr, moyoni nikamwambia Mungu, Mungu, gari langu litakapotengamaa wiki hii nitakuja nalo huku. Nikimkuta mtu yoyote amesimama hapa nilikosimama mimi, nitamchukua, nitampa lifti bure mpaka mjini, ikiwezekana nitamsogeza mpaka anakokwenda. Kuna maombi usiyaombeombe. Utapewa majibu na utashangaa. Si gari likatoka nikaenda Nara. Wakati natoka nikamwona dada mmoja Msukuma amesimama pale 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 Nilipokuwa nimesimama mimi, nilipomuona lile ombi likapita kwenye ubongo wangu, nikasema sina namna, nikapaki pembeni, nilivyosimama tu na yeye akaja akaniuliza, samahani kaka, habari? Nikamwambia salama. Nikamuuliza mimi, unaenda mjini? Akaniambia ndio. Nikamwambia wala usichelewe, ingia haraka, ninajua Bwana analolitenda ni kubwa. Akataka kukaa kule nyuma, nikamwambia wewe kaa hapa, kaa hapa hapa. Akakaa hapa hapa. Siku hiyo ilikuwa ni saa 7:30. Nikaendesha gari, tukaanza kuongea, tukaanza kuongea. Nilijikuta tumeingia kwenye mazungumzo ya Mungu na tuliongea, tuliongea. Yule dada akayatoa maisha yake kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliongea, tuliongea mpaka mwisho. Alikuwa na maswali mengi. Ni dada mmoja Mkatoliki. Alikuwa na maswali mengi, lakini tuliongea, tuliongea mpaka saa 10:30 ambako natakiwa sasa niondoke niende kutoa somo jingine kule. Tangu muda huo tumeongea, tumeongea. Nilipoona nachelewa nikamwambia sasa itoshe, tuishie hapa. Tukaomba. Tulipomaliza kuomba akashuka, ndipo akaondoka, na mimi ndio nikaenda kutoa somo kule. Nikasema mwacheni Mungu aitwe nani? Niwaambie wapendwa, Mungu ana njia maelfu. Nimefukuzwa kazini, nimefukuzwa chuo, nimefukuzwa shuleni, nasema piga magoti, mshukuru nani? Mungu. Hata kama umefeli form 4, umefeli form 6, sio kila failure is a failure. There is a failure which is a success in the sight of God. Yaani kwa macho na mitazamo ya kibinadamu it's a failure. Lakini kwa Mungu anasema hey, na malaika wanashangilia wanasema this is not a failure, is a success. Kwa nini? Mungu alikuwa akiongea. Kitabu kile cha Our High Callings kinasema Mungu anaruhusu disappointment, changamoto zimkute mwanadamu, kwa sababu anasema hivi, kizazi hiki kinaweza kikamwelewa Mungu vizuri kikikutana na changamoto. Kwa sababu gani? Changamoto zinamfanya mtu anatuliza akili na anatafuta nguvu iliyo nje ya uwezo wa mwanadamu, na si nguvu nyingine, ni ya Mungu. Lakini wapo wengine wanaotafuta nguvu hizo kwa upande wa shetani. Watakwenda kwa waganga, watakwenda kwa wapiga ramli, watakwenda kwa wachawi, watakwenda kwa wasoma nyota. Lakini Mungu anasema tukatafute majibu kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunapokwenda kwenye maombi, ombi letu la kwanza wapendwa, tumwombe Mungu atupe imani hii. Imani ambayo itakufanya uone tatizo ulilonalo kwanza, kwanza, kwanza. Tatizo ulilonalo mwambie Mungu, hili sio tatizo, hili ni fursa yako ya wokovu. Yawezekana ni kwa ajili yangu au kwa ajili ya mwingine. Kwa mfano, huwa napenda kutumia hichi kisa sana, hichi kisa sana. Mfano, Danieli anatupwa kwenye tundu la simba. Unafikiri Mungu aliruhusu ili kumshuhudia Danieli kwamba wewe ni mtu wangu? Focus ya kisa hiki mara nyingi tunapokisimulia tunasema Mungu atatuma malaika kuwaokoa watu wake, lakini kuna watu wa Mungu walioungua moto na wakaungua wakaisha. Si tuliambiwa hapa wiki hii na mchungaji alipokuwa akisimama alitoa, nafikiri ni jana, akaongea hata kisa cha kina Jerome waliokuwa wanateketea huku wanafanya nini? Wanaimba nyimbo. Moto unavyozidi kupanda unawateketeza wao, badala ya kulia kwa maumivu makali ya moto wanatoa nyimbo za shukrani kwa Mungu. Hii imani ndiyo inayotufaa leo pia, ndiyo ninayoitaka mimi na ndiyo unayotakiwa wewe kuwa nayo. Wakati Danieli mfalme ameshindwa kumwokoa kabisa. Hivi unajua mfalme ameshindwa kumwokoa mtu huyu? Mfalme yeye mwenye mamlaka ya kuamua mfungwa gani asamehewe na mfungwa gani afe. Katika taifa letu la Tanzania mwenye msamaha ni rais peke yake, si ndivyo? Ndiye anayeweza kuamua mfungwa gani afunguliwe. Lakini saa hii hata naye amesema nimejitahidi mpaka jioni nimeshindwa.
Tukikisimuliaga hichi kisa na tuwe tunakisoma, tunafikiri Mungu alikuwa anamshughulikia, Mungu aliandaa malaika. Ombi la Danieli ungelisoma lilikuwa linasema hivi: Yesu, hata katika tundu la simba nitakutukuza, sitakukana. Kwa hiyo roho ya Danieli kwa Mungu ilikuwa imehakikishwa, lakini kulikuwa na roho nyingine za watu wa Mungu ambao Mungu alikuwa anawatafuta. Mfano, Mungu alikuwa anamtafuta Mfalme Dario pamoja na utawala wake wote wa Wamedi na Wajemi. Mungu alikuwa hajafanya tukio la kujulikana. Sasa ndio wakati wake wa kufanya tukio la kujulikana. Mfalme anamwambia Danieli, sikiliza, Mungu wako unayemtumikia atakuokoa na simba hawa. Uliona ombi la Danieli jingine pale? Danieli hakuomba. Nani anayeonekana anaomba? Ni mfalme. Mfalme mpagani ambaye mbingu zimeamua kushughulika kumwokoa mfalme kwa kuruhusu mtu wake Danieli ateseke kwenye tundu la simba, aingie kwenye mateso ya namna hiyo. Na Danieli anapotupwa kwenye tundu la simba, mfalme usiku ule anakesha na kuomba na anafunga hali, hasikilizi nyimbo, anamuomba Mungu wa Danieli. Asubuhi na mapema anawahi kwenye tundu la simba, anafika anasema, Danieli, Mungu wako ameweza kukuokoa na simba hawa. Piga picha, anapomaliza kusema maneno hayo, anaona mizoga, anaona fuvu la kichwa la Danieli liko hapo, kipande cha mkono kimeliwa na simba. Huyu mfalme angemwamini Mungu wa mbinguni. Mungu alikuwa anashughulika na imani changa aliyokuwa anatafuta kuiokoa, lakini kwa gharama ya kuteseka kwa mtu wake. Kama umenielewa sema amina. Mungu anaweza akakuingiza kwenye kijito, kwenye fukuto, kwenye joto, kwenye changamoto ambazo Mungu anaziita ni mtihani. It is a test. It is a trial. The devil brings temptations, but God allows trials and tests. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili akuokoe wewe, kama si wewe, amuokoe mtu fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kumwomba Mungu sasa hivi, mshukuru Mungu kwa matatizo ulio nayo. Najua mmeandika kwenye boksi hili, Mungu tuondolee hayo matatizo. Ni kweli, lakini kabla hayajayaondoa, ninawaalika tumshukuru Mungu kwanza, kwa sababu katika matatizo hayo Mungu anaongea. Mungu amekusudia wokovu. Yawezekana ni kwa roho yako au kwa roho ya mtu fulani. Mungu anaongea. Kila mmoja atafute kona yake, amshukuru Mungu kwa changamoto anazokabiliana nazo. Mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante. Kama ni mwanafunzi aliyefeli somo fulani, anamwambia Mungu asante, nimefeli, lakini nisaidie. Mungu ameruhusu ufeli ili akusaidie uone kwamba you need more time to study. Kuna mambo unatakiwa kupunguza, kuna mambo unatakiwa kubadilisha. In a very mysterious way. Ni watu wa kiroho tu wanaweza wakaisikia sauti ya nani? Wa Mungu. Wa kimwili hawawezi. Watu wa kimwili kila tatizo wao wanaona ni tatizo na ni shetani amelileta. Watu wa kiroho wanatumia fursa za matatizo yao kuongea na Mungu. Kila mmoja atafute nafasi aongee na Mungu. Nataka imani hii, imani imara ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida. Piga magoti, ongea na Mungu wako. Kwa dakika 2, ongea na Mungu wako, Mshukuru kwa mambo yote ambayo ni changamoto katika maisha yako. Hata yale majaribu yanayokukabili mshukuru kwayo. Ni matatizo na changamoto hizo, mshukuru. Ni udhaifu fulani, mshukuru. Alafu mwambie Yesu, nifundishe kuisikia sauti yako katika matatizo haya. Nifundishe kuisikia sauti yako katika changamoto hizi, ili nisije nikakukufuru, bali nikalitukuze na kulisifu jina lako. Imani inayong'aa katika tufani isiyogopa giza wala shida, njaa na hatari. Njaa na hatari. Baba Mungu mwema, i wapi imani yetu mbele zako? Wewe umesema imani uliyotupatia inatosha, kwa sababu imani inapaliliwa, inakuzwa na inakuwa. Tusaidie kupalilia imani zetu. Wakati changamoto zinatukabili, ni imani zetu zinatengenezwa. Wakati changamoto tunakutana nazo, masikio yetu ya kiroho hufunguliwa kusikia Mungu anasema nini katika changamoto hizo. Hivyo Yesu, asante kwa changamoto ambazo tunakutana nazo kila siku katika maisha yetu, kwa sababu ni wewe unaongea na sisi na unazipika na kuzipalilia na kuzitengeneza imani zetu. Wakati imani zetu zinakuwa, tusaidie miili yetu hii ikaongozwe na Roho ili kuelewa namna imani inavyokuwa na kufanya kazi. Ninakuomba Yesu ukatusamehe ikiwa tumekukufuru wakati wa changamoto tulizokutana nazo. Ukatusamehe ikiwa tulimtukuza shetani katika majanga na matatizo tuliyokutana nayo.
Ukatusamehe wakati hatukukurudishia wewe utukufu, tukalaumu na kunung'unika na kuingiwa na hofu na kuteseka na huzuni, na tukajikuta hata tunaingia katika msongo kwa sababu ya changamoto ambazo Yesu ulipozipima ukasema ni saizi ya imani yetu. Ukatusamehe Baba. Tunapoendelea na maombi yetu haya, ukatuthibitishie hakika ya kwamba uko pamoja na sisi na maombi yetu umeyasikia na utatenda, na imani zetu hazitabaki hapo zilipo, zitakuwa na kupiga hatua nyingine. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Haiogopi dunia, kudharau kwake, haiangushwi na hila na uongo, dhambi na ogofyo. Dhambi na ogofyo. Mchungaji Sangawe, nitakuomba hapa, kila anayeingia na anayehitaji karatasi, mzee Mlagwa alikuwa nazo akizigawa. Chukua karatasi yako, andika maombi yako, na utapata nafasi ya kuyaleta kwenye boksi liko hapo mbele. Leta, weka. Mahubiri TV, na wewe pia moyoni mwako pangilia mambo unayotaka Mungu akutendee leo. Yaseme kimoyoni, yaseme kimoyoni, yatamke, kwa sababu Mungu anayasikia hata kuacha leo. Maombi yako atayasikia. Sawa sawa na wewe unayenitazama hapa, maombi yenu ameyasikia, na yawezekana malaika wako njiani tayari kujibu maombi yenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Sangawe atatuongoza katika maombi haya. Ngojeni niwaambie kitu fulani hivi. Mchana huu leo mchungaji atakumbuka. Ukiiona simu yangu jinsi ilivyokaa, ilianguka tukiwa kwenye maombi mahali fulani, alafu kwa hiyo hichi kioo kinashikiliwa na mkanda tu. Sasa tukiwa tunatoka nyumbani hapo tunakuja hapa, tukawa tunaongea na mchungaji tunacheka. Aliponiuliza nikamwambia kwa imani malaika wametumwa wananiletea simu nyingine. Wako njiani, ikifika nitakwambia ni aina gani. Hata mimi sijui, lakini wako njiani wanakuja. Kwa sababu si nimeomba. Jamani, si nimeomba? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngojeni niwaambie hivi, acheni kuona matatizo kana kwamba ni matatizo. Kila tatizo lione ni fursa machoni pa Bwana. Hivi mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Ukipiga magoti na ukiinuka kwenye magoti yako, jua tayari kuna malaika wametumwa na wana majibu ya maombi yako. Tayari wana majibu, wanakuja nayo. Kwa Daniel ilichukua siku 21 kuwafikishia. Kwako hatujui. Kwa Musa ilichukua 40 good years. Kwa Musa miaka 40 anasubiri majibu. Kwako wewe usikate tamaa. Kwa Elisha, kwa Elia ilichukua maombi mara 7 ndipo majibu yakafika. Maombi mara ngapi jamani? Ndipo anaona kawingu. Kwa Yesu aliomba mara 3 na haikutosha, mpaka alitumwa malaika kuja kumtia moyo kwamba Yesu, jasho la damu baba yako ameliona, baba amenituma, ameniambia nikwambie utashinda. Na alipopewa majibu hayo na malaika, ndipo Yesu anainuka kwa ujasiri, anawaambia wanafunzi wake, sasa niliwaambia mkeshe na mimi, lakini mmegoma na mnalala, sasa laleni. Niliwaambia tukeshe msiingie majaribuni, hamkunielewa. Baba ametuma malaika kwa ajili yangu, nina amani tele moyoni. Ninyi niliowaambia tuombe pamoja mmekataa, laleni. Baba ameshaomba, nimeomba na Baba ametuma malaika. Nataka niwaambie, kwa kila ombi unaloomba, malaika wa Bwana wamekwisha kutumwa, wako njiani wakija na majibu yako. Ni ahadi ya Mungu.
Mchungaji atatuongoza katika maombi ya kuomba na kila mtu mwenye changamoto ambayo anatafuta mlango wa kutokea. Biblia inasema hivi, hakuna jaribu litakalowapata lisilo la mlango wa kufanya nini? Kila jaribu litakalokupata ni kawaida ya mwanadamu, lakini anasema ukiona ni zito limekushinda, Yesu anasema atafanya mlango wa kutokea. Kuna mtu bado hajauona mlango wa kutokea katika changamoto aliyo nayo, na anatamani mchana wa leo aone mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Hawa watu watakuja hapa mbele na mchungaji atawaweka kwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba mlango haupo, mlango upo, lakini Mungu akufungue macho yako ya kiroho uone mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Katika changamoto hiyo ambayo unasema Yesu, ni kweli uliruhusu na ninakushukuru, lakini sasa naomba mlango wa kutokea hapa. Ninaomba mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Ikiwa kuna mtu mwenye ombi la namna hiyo anayetaka Mungu afungue mlango wa kutokea na atoke kama mshindi, tembea uje hapa. Tembea uje hapa mbele. Asante sana. Mchungaji anapendekeza kuimba wimbo namba 35 katika kitabu kikubwa, Mungu Anakujali. Nafikiri tuliwakuta kwaya wakiwa wanaimba hapa. Wale wanakwaya wataimba kwa sauti kubwa wakiungana pamoja na sisi. Mungu anakujali. Mchungaji, chukua maiki hii nyingine, tutakuwa tukiimba pamoja wimbo huu. Tutakuwa tukiimba pamoja huu. Njoo kwa imani, kila anayetafuta mlango wa kutokea. Yesu anasema mimi ndimi mlango huo, na kila aingiaye kupitia kwangu ataona malisho. Yesu ndiye mlango huo wa kutokea, na utawekwa wazi mbele ya macho yako kwa utukufu wa Mungu.
Usije kata tamaa,
Mungu akujali. Chini ya mbawa ya pendo, Mungu akujali.
Mungu akujali kila siku, njia zote atakuhifadhi. Mungu anakujali. Moyo unaposononeka, Mungu akujali. Kipata hatari njiani, Mungu akujali. Mungu akujali kila siku, njia zote atakuhifadhi.
Mungu anakujali.
Sikilizeni marafiki, inahitaji imani. Na imani ni mambo matatu tu: tumaini, kuamini na utii.
Amen.
Tumaini hata hujapata. Kuamini hata kama hujapata, hujapokea Na hujaona.
Hujaona.
Utii hata kama ikiwezekana haunayo, lakini unamtumaini Mungu, endelea kubaki kuwa mtii.
Amen.
Hata kama hujapokea, baki kuwa mtii.
Amen.
Hayo matatu tu jioni ya leo ya kufanya kujenga imani yako kwa Mungu.
Amen.
Pastor amesema juu ya watumishi wa Mungu mbalimbali akiwemo Daniel. Walikuwa na mambo matatu.
Tumaini, kumwamini Mungu na kumtii Mungu.
Amen.
Hiyo tu. Na wale waliotoa maisha yao wakaangamizwa, hayo matatu. Hawakujali chochote, ni kumtumaini Mungu, kumwamini na kutii.
Amen.
Na Mungu akawaruzuku. Anakungoja wewe kwa sababu anakujali. Ananingoja mimi kwa sababu ananijali. Anatuepusha na hatari zozote kwa sababu tu anatujali. Anatamani imani hiyo ujenge kwake, wala sio kwa watu, sio kwa wachungaji, isipokuwa wewe.
Amen.
Ni kwa Mungu. Tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, kuna mtu anatazama Mahubiri TV, muongezee imani. Kuna wengine wako hapa wanatamani imani yao ikue katika wewe, waongezee imani.
Amen.
Na mimi nitaomba hivi, waendelee kukutegemea wewe na uwabariki, maana unapowabariki unafanya restoration ya kila jambo.
Amen.
Unaponya.
Amen.
Unawapa mahitaji.
Amen.
Na kuwahifadhi hai kwa ajili ya utukufu wako.
Amen. Amen.
Na kwa sababu hiyo wapatie amani, patie amani mchungaji na washiriki wote. Nipatie amani mimi na wapatie wote amani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Tuombe. Baba Mungu mwema, sawasawa na mtumishi wako alivyoomba, ikawe hivyo kama alivyoomba. Tumekutana na changamoto kwenye maisha, katika ubinadamu tulikojipima tukaona kweli Yesu uliruhusu, lakini tumelemewa, tumezidiwa, tunahitaji mlango wa kutokea. Na tuone jioni hii ya leo mlango ulio wazi, na tukatoke kama washindi kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina. Mungu na awabariki sana. Mungu na awabariki sana. Na ninaposhuka mimi, yeye anapanda. Lakini natamani tuingie tena kwenye maombi haya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Vita vinavyoendelea Urusi na Ukraine ni halisi. Na kuna watu ambayo they are just innocent. They are innocent people who are suffering. Kuna watu ambao hawana hatia, wanakufa na wanateseka sana. Jana kwenye vyombo vya habari wanasema wakimbizi tu waliotoka Ukraine kwenda Poland na nchi zingine za Ulaya za jirani ni over million. Zaidi ya milioni ya wakimbizi wamehama. Na kumbuka, wanapohama wameacha kila kitu, labda ameondoka na vichache alivyoweza kubeba. Maisha ya watu yamevurugwa. Kesho katika maombi ya asubuhi tutaliongea hili zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi nataka tuliombee. Siku zote katika vita shetani anataka fursa. Nisikilizeni hivi. Nimesema katika vita shetani anataka nini jamani? Fursa ya watu wanaokufa upande wake. Wale watakao kufa wakiwa hawajamwamini Mungu, na yumkini wengine watakufa ambao hawakuyatoa maisha yao kikamilifu kwa nani jamani? Hao shetani anashangilia. Yaani akiona mtu amekufa katika hali hiyo, shetani kwake ni sherehe. Hivi tunaelewana nyie watu hapa? Ngojeni niwaambie pia, Unapougua ugonjwa, shetani anataka aje pale atake credit, achukue fursa hiyo na kujivuna kwamba mimi ndio nimesababisha. Alafu shetani anatamani watu wafe katika magonjwa yao kabla hawajayatoa maisha yao kwa Yesu, wafe katika magonjwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapokuona unatoka nyumbani kwako asubuhi unakwenda kazini, hujampa Yesu maisha yako, kwa sababu kila afae katika kifo cha namna hiyo kwake Lucifer au shetani katika ulimwengu wa roho anaona ni faida kwake. Na ndio maana Mungu hutuma watu wake. Niliwahi kuwatangazia hapa, ukikutwa na ugonjwa mbaya ambao una threat, unatishia maisha yako, jambo la kwanza tafuta uso wa Mungu, ukijua kwamba shetani naye yuko karibu kukatisha tamaa ili ufie dhambini. Hivi tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo katika hali ya ugonjwa kuna kupokonyana roho. Shetani anatafuta roho